Niwashukuru wote mliokuja hapa kusalimia. Kwa kumalizia, nijibu haya mambo matatu tu. La kwanza, mkuu wa mkoa wa Pwani alieleza kwamba wakulima wengi wanashindwa kulima mkonge kwa sababu ya gharama kubwa za uendeshaji kwenye kilimo hiki. Nataka nianze kuhamasisha wananchi tusiogope kulima mkonge. Mkonge hulazimiki kulima eneo lote lile kubwa kama unavyoona mashamba yaliyoko pale Segera. Najua wengi wakienda pale Segera wakiona mashamba yale makubwa wanakata tamaa kuwa na yeye ni kuwa sehemu ya ukulima. Na ni kweli mashamba yote yaliyoko sasa ni yale makubwa makubwa tu. Ukienda Kilimanjaro unaona kulia na kushoto mashamba makubwa. Ukipiga hesabu za kawaida nasema hii mimi siwezi kulima zao hili, tuachie hao hao. Hapana. Mkonge unaweza kulima wewe. Ekari moja ina miche 4,000 na ekari moja ni mita kama 70 kwa 70, 70 kwa 70, ka eneo kama haka. Huwezi kushindwa kumudu eneo kama hili. Na mkonge unapandwa kwa mistari. Hizo mbegu ukizipanda mstari wa kwanza na wa pili uliokaribiana, unapata nafasi mwingine mwingine mpaka mpakani, miche 4,000 imeisha. Naambiwa hivyo vikonyo konyo vinavyouzwa huko wanauza kimoja shilingi 150. Kwa hiyo ile 4,000 ile ni kama 600,000. Ili uweze kulima shamba la mkonge kamoja unatakiwa kuwa na shilingi 600,000 ya kununua miche yote. Sasa sijajua kazi ya kutifua lile eneo na kuliandaa shamba shilingi ngapi. Tuchukue shilingi 50,000 kwa eka moja. Unaweka na 600,000 mbegu, ushapanda tayari. Kwa hiyo 50,000 na 600,000. Ukiamua kuweka eka mbili inakuwa mzuri zaidi. Kuweka eka tatu mzuri zaidi. Ekari moja ya miche hiyo 4,000 inazalisha tani 3 mpaka tani 5 za mkonge zilizokamuliwa kabisa. Yaani zile nyuzi unapata tani 3 mpaka tani 5. Na tani moja ya sasa sio ile uliokuwa unakatia tamaa, maanake ulikuwa ukijumlisha ilikuwa hailipi. Kumbe bei halisi ya sasa ya wazi tani moja ni shilingi 3,600,000, sio ile laki mbili mbili uliokuwa unalipwa. Maanake watu kweli walikata tamaa kwa sababu ulikuwa na mambo mengi ya hovyo. Mkulima anahangaika kuilima hiyo eka moja, anapata tani nzima moja, baada ya shilingi 3,600,000 anapata 200,000. Lazima ataacha tu, hata mimi ningeacha. Lakini sasa rudi, tani moja unalipwa 3,600,000, na kwenye hekta moja unapata tani 3. Tani 3 hizo ni 10,800,000. Na kama utapata hizo tano unazungumzia milioni 18, hekta moja, 16. Hekta moja hiyo kama utazalisha mpaka tani 5. Tani 5 mara 3,600 kama 18 hivi. Milioni 18. Ukija kutoa milioni 50,000 ile ya kusafisha shamba na 600,000 mbegu, faida tupu. Palizi zile ngapi, shilingi ngapi ngapi? Usiache tu pako wazi. Ukipanda mkonge katikati weka maharage, panda mahindi, weka vidudu gani. Kwa hiyo unalima na mazao mengine, mkonge unapanda huku unalima, unalima, utakapozidi miba ndio unaacha kulima mahindi. Fedha tupu, mkonge ni fedha tu. Sasa haya yalikuwa yasemwi kwa sababu waliokuwa nayo walikuwa wanafaidika wao, walikuwa wanaogopa na wewe utafaidika. Sasa serikali hii inataka na wewe ufaidike, nenda kalime. Na leo naenda Mlingano kuwaambia wazalishe mbegu nyingi zaidi. Na hapa nimeagiza halmashauri, nyie tumieni kodi za hawa kuzalisha miche, muwape bure.
Mbona kule Mchikicho anawapa bure mbegu wananchi wao? Kwa nini nyie halmashauri? Anzisha vitalu, zalisha mbegu nyingi. Wananchi waliolima, umeenda kukagua na shamba lake hilo, yuko tayari kupanda, anataka mbegu, mpe. Tukifanya hayo miaka miwili mitatu minne, wilaya nzima wananchi wanashughulika, wanapata pesa tu. Na kwa bahati nzuri sana wananchi, mkonge kwa mwaka unavuna mara hii tatu. Sasa hebu ona ile ekari moja inayotoa tani 3 mpaka 5 na unapata milioni 18, lakini unavuna mara tatu. Kwa hiyo 18 jumlisha 18 jumlisha 18 milioni ngapi? Milioni 56 eh? Hujajenga nyumba ya bati, hujanunua gari ndogo ya kutembelea mjini. Mkonge ni pesa, pesa tu. Hata wangekuja TRA wakasema lipa kiasi fulani, unalipa alafu bado una pesa. Bodi, haya maneno haya ndio mkae kwenye TV muambie. Hapa Tanga kuna redio za nyumbani. Moja redio inaitwaje? TKFM. Nenda TKFM waambie haya maneno mheshimiwa mwenyekiti, au peleka mtaalamu wako mmoja kati ya wajumbe wa bodi akae pale. Na wewe mkurugenzi mkuu mwanasheria, na wewe kakae TKFM, na kama kuna TV kakae huko huko, waambie haya maneno. Jumlisha jumlisha kwanza ili watu waone. Hao waliokutangulia walikuwa waseme haya maneno, walikuwa hawataki wenzao wapate. Wananchi, nenda mkalime mkonge. Tena kama una mwanafunzi yuko darasa la 5, mpandie ekari yake, itampeleka sekondari hiyo hiyo. Kama yuko form 6, wewe mpandie mkonge, atakwenda na university hiyo hiyo. Hiyo ndio faida ya mkonge. Kwa hiyo wawekezaji wakubwa, nimezungumza swala la shamba hapa, nataka niwaambie, kama una shamba kubwa hujaliendeleza, utakuwa umekiuka sheria yetu ya kuendeleza shamba. Kila baada ya mwaka unaongeza 10% ya uzalishaji kwa kwenye hilo shamba, ili baada ya muda lote lile limeisha kuendelezwa. Likikaa miaka, si tukijumlisha hapo, tukiona miaka umekaa 10, 15 hujaendeleza, usije ukatulaumu, tutakunyang'anya ili tuwape wanaotaka kuendeleza. Wakuu wa wilaya mtatuambia kama mashamba hayo yapo. Kuna hiyo sheria tumeshawaambia. Shamba la mkonge unachukua eneo kubwa, basi unaendeleza kila mwaka, unaongeza 10% ya kuliendeleza. Mwaka ujao 10% tena. Mwaka ujao yakikushinda, maanake hutaweza. Kuna watu wanasubiri huku wanataka mashamba, tutawapa wanaosubiri. Hiyo tuelewane kabisa hiyo. La mwisho ambalo lilizungumzwa hapa, hizo hesabu nilizozipiga zile nilisema msiwe na mashaka. Nimemleta mkurugenzi wa benki. Hata kama una hiyo milioni 50 ya kuanzia, nenda benki utapata. Tena milioni 50 unakopeshwa asubuhi. Wala haina masharti, milioni 50 haina masharti kabisa. NMB iko pale, CRDB iko pale, Azania Benki iko pale, Tanzania Postal Bank iko pale. Mapema pata hela yako, kaandae shamba, weka vizuri, nenda kanunue huko unakonunua. Kama ni halmashauri utapata bure. Tenga fedha ya palizi, kama kuna dawa tenga kutoka fedha hiyo hiyo, vuna, utapata hela nyingi kuliko hizo unalipa benki haraka sana. Na watu wa mabenki, nyie si mnajua mkonge unazaliwa unapaka uje uvune miaka mingapi? Miaka 3 eh? Sasa tabia ya masharti ya mwaka mmoja mmoja muiache. Yaani mtu anakopa unamwambia mwezi Disemba mwaka huu rudisha hela. Sasa utazipata hapo wakati mkonge ndio hujakuwa. Wekeni masharti ya miaka mitatu mitatu mpaka 4 ili apande apalilie kwa raha zake kabla hajaanza kurejesha mkopo. Mwaka huo wa 4 ndio aanze kurejesha, atakuwa ameshauza na atakulipa na faida. Nendeni msiofu. Mkurugenzi wa benki umenisikia? NMB mmenisikia? CRDB mmenisikia? Azania Benki mmenisikia? Barclays mmenisikia? Msije mkawadai mapema, na mkidai mapema mje. Lakini mkopo wa katani, mkopo wa mkonge ndio unaosimamia. Hiyo mikopo mingine hiyo shauri yako.